Na mpenzi wangu wa lugha, mkereketo wa lugha, ujambo mahali ulipo. Jina langu ni Ustadh Kakamnae, kama ilivyo ada kwenye kipindi hiki cha Uketo wa Kiswahili. Nina furaha na bashasha mzomzo kuweza kutangamana nawe kwenye kipindi hiki wasaa kama leo, ambaye ni siku ya Ijumaa, Januari 2 mwaka 2026. Leo ni kwenye riwaya ya Nguu za Jadi, riwaya iliyoandikwa na mwandishi Clara Momanyi. Ningependa kuchukua abra hii kuangazia mbinu ya uandishi ambayo ni mbinu ya hadithi ndani ya hadithi, tunaita kwa Kiingereza a story inside a story. Hadithi ndani ya hadithi au kisa ambacho husimuliwa ndani ya kisa au hadithi kuu. Kwa hivyo tunaweza tukawa na hadithi kuu na ndani ya hadithi kuu tukawa na kisa kingine ambacho kinasimuliwa ndani ya hadithi kuu. Kwa hivyo tunaita hadithi ndani ya hadithi. Mara nyingi hadithi ndani ya hadithi hutumiwa kuelezea jambo fulani ambalo kwa namna fulani linahusiana na kisa kikuu kinachosimuliwa. Narudia. Mara nyingi hadithi ndani ya hadithi hutumiwa kuelezea jambo ambalo kwa namna fulani linahusiana na kisa kikuu kinachosimuliwa. Nadhani unanielewa? Kwa hivyo hiyo ndio tunaita hadithi ndani ya hadithi. Tunapoangazia riwaya ya Nguu za Jadi, basi Sauni anawasimulia kunradhi marafiki zake wakiwa nyumbani kwa Lonare kisa cha mwanamke fulani ambaye alidhani alishabiana sana na Sihaba. Kwa hivyo wakati ambapo Sauni anasimulia kuhusu marafiki zake wakiwa nyumbani kwa Lonare, kisa cha mwanamke fulani ambaye alidhani alishabiana ama alilandana ama alifanana na Sihaba kinaelezewa. Mwanamke huyo ambaye anafanana kama Sihaba, jina lake ni Lilith. Kisa cha Lilith kinatumiwa kuonyesha kwamba Sihaba ni mwanamke mzuri. Si mkunradhi, sio ni mwanamke mzuri, bali si mwanamke mzuri. Sihaba anatumiwa kuvuruga kwanza harusi ya Mangwasha na Mrima. Hiyo ni ishara ya kwanza ya kuonyesha kwamba Mangwasha, kunradhi, ya kuonyesha kwamba Sihaba si mwanamke mzuri, na anahusika pia katika kuwafurusha Waketwa kutoka katika ardhi yao ya Matango. Kwa hivyo Lilith anafananishwa na Sihaba, kwamba matokeo na matendo ya Sihaba yanaonyesha kwamba yeye si mwanamke mzuri. Na mambo mawili ambayo yamewekwa bayana kwenye riwaya ni kwamba Mangwasha tunaona kwamba alitaka na alihusishwa katika kuvuruga harusi ya nani? Ya Mangwasha na Mrima. Na jambo la pili ni kwamba Sihaba alitumika pakubwa katika kuwachomea wakazi wa Matango nyumba zao na suala la kufurushwa kwa Waketwa kutoka kwa ardhi ya Matango. Sihaba vile vile anaendeleza biashara haramu ya ukahaba ambako anawashirikisha Mabanati, magashi, wasichana wachanga wenye umri mdogo wa kwenda shule katika biashara hii ya ukahaba. Jambo hili linaweka wazi, linaweka bayana tabia za Sihaba. Kwa kiwango kikubwa, muhusika huyu anachangia pakubwa katika kuifisidi nchi kwa kuharibu maisha ya nani? Maisha ya vijana. Na ndiposa tunapozungumzia hadithi ndani ya hadithi, basi hadithi ya Sihaba inafananishwa, inamithilishwa na maisha ya nani? Yule mwanamke anayeitwa Lilith. Lombo na Mashauri wanapokumbuka maisha yao wakiwa katika shule ya upili. Lombo ni mwanawe nani? Usisahau kwamba Lombo ni mwanawe Lonare, huku Mashauri akiwa mwanawe Sagilu. Na kutupitia kumbukizi zao, nanielewa? Kupitia kwenye kumbukizi zao, basi tunafahamu kuhusu maisha yao katika shule ya upili. Na katika kukumbuka hiyo, tunasimuliwa kisa cha kijana mmoja ambaye aliugua ugonjwa wa pediculosis corporis ama inaitwa pediculosis corporis, ambao ulimfanya ajikune kila wakati. Ule ugonjwa wa chawa, eh? Tunapozungumzia pediculosis corporis ni ule ugonjwa wa chawa uliomfanya kijana yule kuweza kufanya nini? Kujikuna kila wakati. Visa vya jadi yao shuleni vinaelezea uhusiano wao wa sasa, kwani walikuwa marafiki wa karibu, na ndio pana msisimko mkubwa wanapokutana baadaye wakiwa wameshahitimu masomo na kila mmoja wao ana maisha mazuri. Tunajua kwamba Lombo amehitimu, ni daktari. Tunajua kwamba Mashauri pia ameweza kujiendeleza kimaisha. Kwa hivyo kule kurejelea maisha ya mahusiano kati ya Lombo na Mashauri wakiwa shuleni na maisha ya yule kijana walipokuwa shuleni, yule kijana ambaye aliugua maradhi ya wa pediculosis corporis, ugonjwa wa chawa, basi inatuambia hiyo ni hadithi ndani ya hadithi. Hiyo ni hadithi ndani ya hadithi. Baada ya Nanzia pia kuugua kutokana na hofu ya kupoteza mali aliyomiliki kinyume cha sheria, Mashauri anamsimulia Lombo kisa cha mfalme aliyeishi zamani huko Ufaransa. Mfalme huyo alichezea kamari pato la nchi. Kamari ni pata potea. Hata wananchi wakamchukia, kwani umaskini uliwafanya kula matunda mwitu. Wananchi hao baada ya kufikia mwisho wa madhila, wale raia basi walifanya nini? Waliwakamata mfalme, mkewe, mafasiki wengine na utawala wake na kuwaangamiza. Na ndiposa Nanzia anaingiwa na jakamoyo, anaanza kuingiwa na jekejeke, Anaanza kuingiwa na nini? Na kihoro. Nanzia anaanza kuingiwa na kihoro. Kumbuka kirapo, kumbuka kuhusu maisha ya mfalme ambaye alifanya nini? Aliharibu mali ya nchi, alipunja ama alifuja mali ya nchi, na baadaye wananchi waliweza kuangamiza yeye, mkewe na wote waliohusiana naye. Kisa cha mfalme huyu basi ni hadithi ndani ya hadithi. Mashauri pia ana uchungu wa kuendewa kinyume na babaye, na katika hali yake ya kimapinduzi anaona kwamba viongozi wanaiongoza Matuo akiwemo kwa babake, kwa sababu Sagilu ni babake Mtemi Lesulia, hawafai kama huyo mfalme aliyesimuliwa katika kisa chake. Kisa hicho kinaweza kuchukuliwa kama kiangaza mbele, you foreshadow, kiangaza mbele ama kisengere mbele cha mabadiliko yanayofanyika baadaye, kwani Lonare ambaye ni kiongozi mzalendo na mwenye kuzingatia maslahi ya watu anachaguliwa kuwa mtemi, ishara kwamba sasa Matuo iko mikononi salama. Kisa hiki kinaweka wazi pia hadithi ndani ya hadithi kwamba yule mfalme aliyesimuliwa awali aliyefuja mali ya nchi aliweza kuangamizwa na raia akiwemo mkewe na wote waliohusiana naye. Kwa hivyo mwanafunzi, hayo ni baadhi tu ya kauli ambazo zinaweka wazi suala la ama mbinu ya hadithi ndani ya hadithi. Usisahau kusubscribe kwenye kipindi hiki. Jina langu naitwa Ustadh Kaka Mnai, kama ilivyo ada kwenye kipindi hiki. Leo Januari 2 mwaka wa 2026, mie Kaka Mnai na kutakia usiku mwanana. Maulana akubariki, akuongezee maarifa na hata nguvu zaidi za kuweza kusoma fasihi, sarufi na uandishi wa Kiswahili kwa jumla. Asanteni sana na wautakia baraka za kazole zake Muumba Maulana.